Yeah, mambo vipi? Niite Sia Breeze Director na sasa nipo maeneo fulani hivi, maeneo yangu ya kujidai, maeneo yangu ya kukipika, na sasa nataka nikuoneshe maunyama fulani hivi amazing sana ambao nimeyafanya katika video ya Why Me ya ndugu yetu anaitwa Nyongo ya Mamba, na jinsi nilivyoifanya na changamoto ambazo nimepitia katika kuifanya hii video bana. So right now tunaenda kuingia hapo, na halafu pia video ambayo itafuata nitakuonyesha jinsi gani ambayo ya kuedit video kwenye Adobe Premiere Pro kama mimi ambavyo naweza kutumia. Yo, right now usitoke na usikae mbali, usikose kusubscribe na kucomment ili upate update zetu mpya. Hii hapa ni Chiwale TV Online na mimi hapa ndio director Sia Breeze. Yeah, usitoke. Niko hapa kwa sababu kukipika mtu wangu wa karibu, na sasa nataka nikukaribishe kwenye channel yangu ya Kibabe. Sasa hivi tupo kwenye Adobe Premiere Pro, so tunaendelea kukuonesha vitu kibao na mautundu kibao. Yeah, na setup ambayo nimefanya kuitoa video kali kama hii hapa. Nitakuonesha jinsi ya kufanya mautundu kibao ambayo nimetumia hapa. Bana, sisi ni madirector wadogo, bado tunaendelea kusaka mautundu kibao, maujanja kibao. So ili upate video kali kama hizi, na nitakuonesha jinsi ya kufanya, na au mjao pia tutatumia na sauti bomba tu kabisa kutosha kwenye Adobe Audition. Bana, mimi ni Adobe sana. So usitoke. Yeah, bana, video kama ndio hii hapa ambapo unaweza kuona. Hii video ni ya msanii mmoja ambaye anaitwa Nyongo ya Mamba. Bana, nilimfanyia video kali sana. Kikawaida kwa sisi watoto wa mtaani, hii video kidogo ilikuwa bora, ina rangi nzuri, niliweka rangi nzuri na watu wengi pia wametokea kuipenda, na wakitaka kuiangalia hii video ingia tu pale YouTube, andika Nyongo ya Mamba tize, alafu pale utaandika Why Me, utaipata ngoma iko hewani sasa hivi na inafanya vizuri katika YouTube channel, au usikose. Yeah, bana, hii hapa ndo kama hivyo, nataka nikuoneshe example jinsi ambavyo nilifanya hiyo video na jinsi ilivyokuwa. Agari.
It's new baby, yeah. Asubuhi na mapema natamka, na check pocket sina pesa, mifuko metoboka, naanza mdogo mdogo, kitani sina pa kushika. Maisha vipi haya, mbona nataabika? Kicheki nimesoma na vyeti kibao navyo, na vijana.
Bana, yeah, hii ni bonge la video ambalo la kibabe sana. So nilikuja nikaifanya katika hoteli moja hivi inaitwa Canary Hotel. Pale Canary Hotel ndio moja kati ya location nilipenda kwa sababu ya kuna mlango mmoja unaitwa Zanzibar Door. Nitakuonyesha hapo mbele jinsi utakavyokuwa wa mlango na hilo eneo mzima nitakuonyesha jinsi ilivyokuwa. Ni bonge la location sana, niko maeneo ya Zanzibar hapa kidogo, kuna mahoteli mengi kibao sana. Yeah, bana, usitoke, na usitoke.
This is impossible, nimeamini mwenye nacho kuongeza, sio kwa nacho kunyang'anywa.
Bale, wanyama sana bale. So nilichokifanya kwanza kwenye verse ya mwanzo nimeifanya katika location nyingine, bado nimejitahidi kwamba nitofautishe baadhi ya location zile ambazo nimezifanya. So verse ya mwanzo niliweka location tofauti na verse ya pili nikaweka location tofauti, na upande wa chorus pia nikaweka location tofauti. So tumetumia location chache sana kutokana na uzito wa video yenyewe ilivyo na gharama zake jinsi zilivyo, tumejaribu kubalance kitu kama hicho. So mimi tunachokipanga ndio kitu ambacho tunakifanya tukiwa pamoja, tunashauriana, tunayubana, tunataka video aina gani na aina gani, tunataka tufanye vipi kivipi, yani hivyo. Mimi ni mtu ambao napenda tu kusupport wasanii wenzangu, wasanii wale ambao wanaimba, napenda tu sana kuwasupport. Siangalii pesa kiasi gani ambacho anakuwa anakitoa, ila ninaangalia kwamba nataka nikufikisha wapi ama nataka ufike wapi na mimi pia nifike wapi. So vitu kama hivyo, unaweza ukapenda video ukaikubali kwamba video ni kali na nini, japo imekuwa ni kawaida, ila ni video kali na vitu ambavyo vinavyofanya ni vikali pia. So video ambayo ni video kali tu, ukiangalia mwenyewe utaniambia kwamba video iko hivi na hivi na hivi. Rangi yake nzuri, rangi ya video huwa nazingatia sana kwenye color, yani ni kitu ambacho sikiachagi salama. Yeah, usitoke. Bana, ndio kama hivyo tunaendelea katika sehemu yetu. Hii hapa ni verse ya mwanzo tu, tulijaribu kwenda location tofauti tofauti, vitu kama hivyo, hususan kitu ambacho kilileta changamoto kwenye maigizo ya mle ndani kuyafanya vile maigizo vya mle ndani kufanya mapenzi kidogo ndio vilileta changamoto kubwa, kwa sababu kuchukua siku nyingi wakati tunashoot kutokana na mambo ambayo tulikuwa tunapitia, unakuta wakati mwingine bado tuna kazi, tuna balance hivi na hivi. Kwa hiyo ndio kama vitu kama hivyo nini. Kwa hiyo tunajitahidi kubalance. So usitoke bana, usitoke.
Why mimi why? Ama nikaroge pengine wao wanapata mi hola hola, mie hola hola, wao wanapata mie hola hola, eh, eh. Bado natafakari what is this? Life is too hard na napambana usiku na mchana, lakini hola, mwingine anadilika hata kuhonga gari. Najiuliza kwa hii hali kapata wapi hii jeuri? Tumepata wote zero, it means hatuwezi kuendelea na kitabu. Nazama ndichi kuchunga ng'ombe kwa babu, mwenzangu sijui nini kitamsibu. Baada ya miaka kadhaa mwenzangu ye ni mwasibu. Oh my God, si tulipata wote zero na kuja kubutuka, kumbe na baba anafanya Benki ya Taifa. Nimeamini kwenye msafara wa mamba na kenge wamo, ndo sisi watoto maskini.
Why mimi why? Kila nachofanya kiendi. Why mimi why? Ama nikaroge pengine wao wanapata mi hola hola, mie hola hola, wao wanapata mie hola hola, eh, eh.
Why mimi why? Why mimi why? Ama nikaroge pengine, ila nakutegemea Mungu Baba. Why mimi why?
Ah, bane bane, noma sana, noma sana, noma sana. Na saini yangu ndio kama hiyo hapo unavyoiona hiyo hapo. Hapo juu pana director by Sia Breezy na alama ya kamera na CS Chiwale Short, kwa maana CS ni kirefu chake Chiwale Short. Yeah, vitu kama hivyo Chiwale Short. Bana, mimi hiyo logo niliamua kuifanya hivyo kwa sababu mimi nimezaliwa kwetu, mimi panaitwa Chiwale, kijiji chetu kinaitwa Chiwale. So nikaona ni bora ni production yangu niitie hivyo hivyo Chiwale kwa sababu I love it my home. Yeah, kwa sababu napenda sana home, nyumbani kwetu napenda sana. So nimependekezwa na hivyo nikaona niweke logo hivyo, mpaka pia kwenye photographer, pia upande wa photograph kwenye picha zetu huwa tunatumia hivyo Chiwale photograph. Yeah. Na mimi hapa ni Sia Breezy. Yaani AKA ni Breezy ni AKA, ila Sia ni jina langu kamili kabisa. Na Abdallah ndio jina langu kamili kabisa kwenye vyeti vyangu, passport na kila kitu, yeah, vitu kama hivyo. So leo nimejaribu kuonesha hivyo vitu kwamba nataka upate kujua kwanza, video cha kwanza ni rangi. Video cha kwanza ni rangi. Unabidi uzingatie kwenye upande wa rangi. Ukiweka rangi yako nzuri ya kila mtu atapenda tu, ya kwa jinsi inavyoonekana rangi ikiwa nzuri, basi video yako pia itakuwa ni kila kitu. Kingine kinachozingatia ni story ya videos. Unapoandika script na design steps za kushuti. Ukitoka kushuti unaangalia kwamba hapa nimeshuti design hii na hii na hii, vitu kama hivyo ndio vitu muhimu vya kuzingatia design za kushuti. Mimi napenda sana kwenye design za kushuti. Napenda pia kwenye design za rangi kwenye video zangu na kujitahidi kustabilize video kwa sababu sina gimbal wala, ila najitahidi kustabilize kwa mikono yangu mwenyewe. Najaribu wakati wa kushuti kujaribu kustabilize vizuri na balance camera. So kuna tutorials nyingi ambazo zinafanya zinaonyesha jinsi ya kustabilize wakati wa kushuti. Kama hauna stabilizer, basi unaweza ukashuti pale kwa kutumia mautunzo yako kwa makini, vitu kama hivyo vinaenda. Bana, mimi natumia Adobe Premiere Pro na iko vizuri kwenye upande wa nanili uwaga, kwenye upande wa kuedit kila kitu. Kwa binafsi yangu mimi naona ni ndio nyepesi kwangu na ndio program ambayo nimeweza kuisoma kujifundisha. Napenda vitu kama hivyo. So bana, siku nyingine tutakutana tena kwenye somo letu. Mimi hapa ndio Sia Breeze Director ndani ya Chiwale TV Online, na sasa tunaendelea kwa ajili ya kuhakikisha tunakichafua. Ya, nadhani utapenda tu kila kitu ambacho kinaendelea. Tuseme asante sana kwa kuangalia. Don't forget to subscribe in down below.
Ukitaka video nyingine hapo kuna description hapo chini, utaenda hapo tuteki video zetu nyingine, tunaendelea kujifundisha mdogo mdogo. So niseme asante sana.